Wow. Ulijuaje?
Ah, najua nyewe watu wa mjini kama hivyo kwenye wageni sana. So nikaona nikuletee mimi.
Mimi ni mpenzi sana wa mimi.
Oh, kweli?
Kweli.
Basi.
Utakuwa rafiki mzuri maana utakapozidi kujua tunavyopenda na mimi nitataka kujua nini unapenda. Sipendi kupokea, tunapenda pia kutoa.
Oh, nitafurahi pia.
Na asante. Ah, shingo mimi ni mwai mama.
Basi sawa, haina shida. Umenasa kwenye mtego.
AHIKITE, AHIKITE.
Wewe Jojina? Jojina? Ah, Jojina, unakimbia. Lakini mbio za sakafuni ushaga ukingoni. Pia Jojina, nimesikia vitu vyote mlivyokuwa mnaongea pale na shoga yako. Kumbe wewe ni mjamzito. Mimba hii ya kaka yako. Umetia aibu sana. Lakini mimi sitojali. Mimi nitasambaza tu umbea yangu nikiwa najivinjari na enjoy. Labda unipe chochote kitu. Mimi ndo nitatunza isiri.
Sina cha kukupa.
Ah, si kama hauna cha kunipa. Unataka kwenda kumpa kaka yako. Una cha kunipa kivipi vipi bana?
Lakini Kipepe, nini unahitaji kutoka kwangu ili utunze hii siri?
Siri hutunzwa na siri. Nipe siri nikutunzie siri. Nataka hicho ulichompa kaka yako.
Unaniahidi kama nikikupa hicho kitu hautanitolea siri yangu?
Walai bilai. Mimi sitotangaza kwa mtu yoyote yule. Ila nitajaribu. Nitajaribu. Wewe nikubalie.
Sawa.
Mkubali. Twende.
Suju, tukiendelea kumfuatilia mkuu, ndugu yetu tutamkosa. Halafu hatuwashindi wale. Mimi naamini tukiungana mimi na wewe, nguvu zetu kwa pamoja, tunafanya jambo lililokamilika.
Asante sana Jojina. Aisee, kumbe kakako alikuwa na faidi. Eh? Unajua mtoto umekuwa mtamu mpaka nikajikuta ile ya pili ile najipiga kichwa kwenye mdizi. Kada! Nikasema ah! Leo nimejiokotea. Jamani we mtamu. Wewe uliona ile moja?
Haijalishi, ila nachojua mimi siri yangu ipo mahali salama. Kwa sababu ulichokitaka ili utunze siri yangu nimeshakupa. Ole wako. Ole wako. Hiki kitu kisiki na mtu mwingine yoyote.
Ah, mimi nitajaribu. Ah, Jojina mimi nitajaribu kwa sababu ni hili swala mimi nilikula peke yangu. Nimelikula peke yangu. Kwa hiyo nitajaribu nisiliseme japo kakako ndo ameanza. Ila Jojina wewe ni mtamu sana. Lakini nikitaka tena sinakuja. Eh? Jojina? Jojina? Jamani, kumbe ndo kujilamba.
Sioni sababu ya kuendelea kumsubiri mkuu kwa maneno yake. Naomba tukalifanye jambo kabla ndugu yetu akijamkuta kitu kikubwa.
Mke wangu, katika kijiji hiki kuna mambo ya ajabu.
Like kwamba kama mke wangu nayasikia, lazima yani umlaumu sana aliyefanya. Unajua Georgina, si unamfahamu?
Eh, namjua.
Georgina ana ujauzito. Sasa cha ajabu sasa, ujauzito wa kaka. Ujauzito wa kaka yake. Wana mambo ya ajabu sana.
Kwa hiyo mume wangu, hizo habari umezipata wapi kama sio umbea huu?
Ulitakiwa uniulize kama mwanzo ulivyoniuliza. Sasa swala la umbea linatoka wapi? Unajua mimi nilikuwa naenda kwa Edita. Sasa naenda kwa Edita nikasikia na minongono. Kadri ninavyozidi kwenda nasikia minongono. Nikasema subiri nisikilize. Wewe ndo nakuteta mke wangu kimbao mbao. Ndo pale akawa ananiambia nawasikia. Georgina anakuja kumwambia Edita, mimi na ujauzito. Isitoshe ujauzito huu ni wa kakaangu. Mimi ndo jamani. Mimba.
Georgina, mbona vyombo vichafu mwanangu, hujaosha? Matatizo gani leo?
Hodi mama. Asante, shikamoo mama.
Marahaba za leo.
Salama. Nimetoka huko shamba, nimepata ndizi kidogo, nimesema nikuletee.
Kazawadi eh? Umetumwa?
Amna. Nimeona tu mwenyewe nikuletee mama kidogo chetu.
Haya, asante.
Samani mama.
Bila samani.
Nilikuwa naulizia Zagamo nimemkuta?
Zagamo amepumzika ndani.
Ah. Basi sawa mama, akiamka utaambia nilikuwa namsalimia.
Haya, asante mwanangu.
Haya. Bye.
Sijui ameshauriana zao nini pale. Georgina akawa anaondoka. Mimi ndo nikawa namfuatilia ado ado nyuma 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 nyuma. Umeona? Tukashuka mpaka kule. Ah, Georgina mtamu. Georgina ana dhambi jamani.
Yaani tazama mume wangu wewe ni mbea afu kazi haufanyi. Kwa nini? Unashinda kutafuta vibarua ufanye, unakaza kuchunguza mambo ya watu sio kuhusu. Kwa nini lakini mume wangu? Ujisikia hata aibu? Unajua mtu wa kiume wewe, kaza.
Nikaze nini? Nikaze nini? Wewe hiki chakula ulikipata humu ndani, wewe umekipata wapi? Nyama hapana hii? Au umeona mimi kwa sababu siongei?
Kama umeshiba acha. Siwezi kubembeleza kama mtu mdogo kwamba usiku utanisumbua utalia. Wewe kama umeshiba, umeshiba uombea, acha chakula.
Lakini mimi mke wangu nakwambia kweli, nakula leo tu. Siku nyingine kama naona nyama hivi.
Sema tu mke wangu mimi na njaa. Sio tena nakula leo, kesho siku nyingine sili.
Aikite mwana aikite, aikite mwana aikite.
Ina maana Zagamo atakuwa ameenda wapi? Hivi ananiona mimi ni mjinga sana eh? Sasa nitamuonyesha, atanijua mimi nani.
Aikite mwana aikite, aikite mwana aikite, Aikite mwana aikite, aikite mwana aikite.
Zagamo. Zagamo. Jana usiku ulikuwa wapi?
Aikite mwana aikite, aikite mwana aikite. Sauti za vilio zimepamba sikio, moyo unanienda mbio, sina utulivu, hasira iloficha silio, yenye machozi vilio,